Ajira. Kwa hivyo wewe hupokei chochote kutoka kwake, hana kodi ya kukupa wala hana kipato. Kwa hivyo huyu ukimpa msamaha wa kodi kwa miaka 5 aanzishe shughuli yake yoyote atakayoamua peke yake au kwa ushirika na wenzake, huyu kwa miaka 5 ile hata asipokupa kitu hicho asichokupa hukuwa nacho kabla, wewe hupotezi kitu. Inataka akili kubwa tu kufikiri. Lakini huyu akishaimarisha, kafeli njiani, basi wewe hujapoteza kitu. Kafanikiwa baada ya miaka 5, huyu ataanza kukulipa kodi na unapoongeza pato la serikali. Lakini anataka akili ya kuwaza mbele, sio chini ya pua tu hapa. Leo hakuna chochote, vijana wamebakia. Akianzisha tu hafiki popote kwa makodi yaliyokuwekwa katika nchi. Niliwaambia tulipokuwa na ziara zilizopita zile. Juzi kuna mtu ananieleza, si mmoja si wawili si watatu, nilipita maeneo ya Marikiti kule. Na mheshimiwa makamu, sio kama mnalijua. Wameambiwa hapa watu ghafla moja, hata vile viduka vya vichochoroni tu kwamba kila mmoja awe na mashine. Mashine ile shilingi 400,000 ya kutolea risiti hata. Unaambiwa kama huna mwisho hati ndio umepewa upendeleo, wakopeshwe kila mwezi alipe 100,000. Miradi ya watu tu. Haikufika duru tangu, maanake serikali inakuwa ya kujaribu tu, hata hajui inataka nini. Haikufika duru sasa hivi, na vijana nafikiri mnafanya biashara mnalijua hili. Mmeambiwa mashine utoe, lakini kilichokatwa kodi sio tena kilichorekodiwa na mashine. Bado umerudishwa utaratibu kwamba kama mauzo yako haijafika 100,000, wewe bado ulipe 100,000 kila mwezi. Kabla ya mashine ilikuwa 100,000 kwa miezi 3 ndio returns. Chochote utachouza. Sasa mashine wameuziwa au ndio wamekopeshwa, rekodi zake sio tena zinazotumika kulipia kodi. Ukifika ZRB unaambiwa kalipe 100,000 pale kwa mwisho wa mwezi. Huyu mwananchi mtamkamua mpaka wapi? Alafu mtegemee vijana nchi waweze kusonga mbele. Lakini kama hayo hayatoshi, tizama jinsi nchi inavyoendeshwa shaghala baghala. Tumehoji hapa pakawa kelele kubwa, lakini tutaendelea kuhoji, ndo kazi yetu. Badala ya maneno mengi ulikuwa utujibu tu. Sisi tulichohoji, manunuzi ya umma kwenye nchi hii yanaongozwa na sheria. Hii si mali ya mtu. Hii nchi mnasema jamhuri. Jamhuri wenyewe ni wananchi. Wananchi wana haki ya kuhoji. Hasa tunauliza kwamba hizi tenda zabuni mnazozitoa zimetangazwa lini, wapi? Tupeni majibu. Ukiuliza hilo sasa, huyu anataka choko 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 choko. Mimi nimeuliza, wewe unajibu, nipe jibu. Ukigusa huyu anataka kuchafua amani, amani inachafuka kwa kuhoji. Wewe huna jibu, simama sema sina jibu. Leo katika la vijana, Mahinda utaonesha saa mpaka utachoka. Leo nimeamua mimi hapa na nina ruhusa ya makamu. Nasema leo vijana, ukiondoa ajira, ukiondoa elimu, jengine kubwa ni michezo, angalau mtu ajishughulishe. Leo viwanja vichache vilivyobakia vya wazi nchini vyote vinataka kuporwa. Malindi pale mvutano mkubwa, sio kiwanja tu, mpaka unalazimisha uvunje nyumba za watu. Ndio uwezo wenu wa kufikiri wote. Viwanja pekee vilivyobakia navyo vigeuzwe vituo. Mmeshindwa kutafuta vituo katika mji huu. Hii ni matokeo ya chaos ya kushindwa kutawala, kuongoza. Halafu tuambie unapenda watu. Uwanja huu tunaambiwa, na kama sivyo watuambie wao kama sivyo, maana ndio wenye utawala. Uwanja wa Maisara huu naambiwa nao hauna siku.
Wataka kupewa mwekezaji. Viwanja pekee vimebakia vijana wanacheza basketball pale, wengine wanacheza mipira, vijana wadogo wadogo wanafunzwa mipira nchi. Hakuna hata kujali watu, hamna ajira za kuwapa, hata wakijishughulisha angalau kutuliza mabongo, pia viwanja vichukuliwe. Maswali ambayo hayana majibu. Mmekodisha visiwa, mnatuambia, hamtupi maelezo nani kakodishwa. Mnatutajia majina ya kampuni, ukizisikia zile kampuni unajua kwamba hii imeasisiwa juzi kwa shughuli hii tu, kwa sababu jina la kampuni ni jina la kisiwa. Alijua nakipata kabla yeye. Kampuni maalum kwa kazi maalum. Nani waliokuwa nyuma ya kampuni hizo? Mbona hamtuambii? Na wananchi waliokuwa wakifaidika visiwa hivyo wao waangamie. Tunaambiwa kisa uwekezaji utanufaisha wananchi. Huo uliokuwa umewekezwa mpaka sasa hivi mngetuonesha umenufaisha vipi wananchi. Kumetangazwa majumba Mji Mkongwe, hakuna uwazi katika masuala hayo. Tumetangaziwa tunaitaka apeleke maombi, halafu kimya baada hapo wanajua wenyewe waliokuwa wamempa huko. Mbona mlipoamua kutangaza mlitangaza kumbe kiini macho. Mlipotoa mbona hamkutuambia kapewa nani, kwa shilingi ngapi, aliwashinda wepi, walitoa ofa gani? Na hivyo hivyo kwa visiwa, mbona hamtutangazii? Kwa hivyo ninachosema, nchi hii haiwezi kusonga mbele. Kuna swala la uwanja wa ndege hapa. Pana kampuni za kizalendo zinawekwa upande, kishindo inaletwa kampuni ya nje. Sasa huyu Mzanzibari yeye akanufaike wapi kama hanufaiki kwao? Huko alikotoka hizo kampuni mlizozitoa, akenda nje atapewa nafasi? Atoke tu, sisi ende kama atapewa kule. Sheria zetu zinataka mwekezaji akitoka nje lazima awe na mtu wa ndani ambaye ana share katika shughuli ile. Hatutangaziwi kwa wazi nani hawa wenye share na ni Wazanzibari kweli? Mambo yote yanafanywa kizani tu. Tukihoji mnakasirika, mtakasirika kweli kweli. Sisi kazi yetu kuhoji. Nchi hii inaongozwa na katiba. Na sasa Mahmud, weka saa yako vizuri, nataka kuondoka. Naomba. Nchi hii inaongozwa na katiba. Katiba hii ya Zanzibar. Katiba hii ya Zanzibar. Ukenda katika ibara ya 9. Katiba ya Zanzibar ibara ya 9 ibara ndogo ya 1A inasema mamlaka ya kuendesha nchi ni ya wananchi wenyewe, ambapo nguvu na uwezo wote wa serikali kufuatana na katiba utatoka kwa wananchi wenyewe. Hiyo ndio maana ya jamhuri, republic. Kwa hivyo hivi vitisho hivi kwamba mtu akihoja naomba serikali imeamua, kwa mujibu wa katiba hii inayotuongoza nyewe watawala na sisi wenye hiyo serikali ni wananchi wenyewe, na maamuzi ya serikali yanatakiwa yatoke kwa nani? Wananchi wenyewe. Leo nongwa kuhoji. Jana nakutana mtu mmoja ananiambia meli 10 pale njia ya kwenda Bumbwini kuna mradi tuseme sawa una manufaa wa kupitisha mabomba mifereji, lakini kuna watu wamejenga nyumba zao, anaambiwa nyumba inavunjwa kwa fidia inayoamua serikali, na mkuu wa wilaya anakwenda kwa jeuri kumwambia kwamba hii ardhi yote mali ya serikali. Kasema nani wewe? Hebu kasome sheria ardhi. Kuna tofauti ya mali ya serikali na mali ya umma. Sheria ardhi inasema ardhi yote ni mali ya umma na itashikiliwa kwa amana na rais wa Zanzibar, kwa amana, si yake. Lakini Ukiondosha hiyo ibara ya 9, kuna ibara 23 inazungumzia wajibu wa Mzanzibari. Haya tunayoyafanya haya, tunatekeleza wajibu wetu wa kikatiba. Katiba ya Zanzibar ibara 23(2) inasema kila mtu ana wajibu wa kulinda maliasili ya Zanzibar, mali ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi, na pia kuiheshimu mali ya mtu mwingine. Na mwisho kabisa, ibara hiyo 23 ibara ndogo ya 4 inasema kila Mzanzibari ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi, kudumisha uhuru, mamlaka, ardhi na umoja wa Zanzibar. Kwa hivyo tunapopigania mamlaka kamili, tunapopigania uhuru, tunatekeleza ibara ya katiba ya Zanzibar. Tunapozitetea mali asili na rasilimali zetu, tunatekeleza wajibu wetu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Unataka kukaa hapo, ukae kwa mujibu wa katiba. Maamuzi unayoyatoa utoe kwa mujibu wa katiba na sheria. Huwezi tupishe tukuoneshe ACT inaongoza vipi nchi. Asanteni sana.